Lile sakata la Harmonize na Sara kama ulifikiri limeisha, halijaisha tena. Sasa hivi ndo limezidi kuwa gumu zaidi, kwani Sara tayari ameshayaweka wazi ya kwamba hatoendelea tena na Harmonize. Yaani kama ni ndoa basi imevunjika. Sara ameweka bayana hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha tofauti zinazomuonesha na Harmonize na kuandika caption ndefu sana ambayo inasomeka hivi: Niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yoyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano, ex, ndoa, na kama nikiweka vyote hapa kila mtu atashangaa sababu unasuka tofauti kabisa. Na hisi alikuwa anamaanisha una sura. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote mtakaye njiani. Mwisho kunukuu kile ambacho Sara amekiandika. So kwa maelezo hayo unaona kama Sara tayari ameshajitoa kwenye mahusiano au kwenye ndoa na Harmonize. Lakini pia ukisoma unaona kamtupia lawama kwamba Harmonize sio mtu wa kushukuru, Harmonize sio mtu wa kuthamini kile ambacho alikifanyia. Story nyingi ambazo zinaendelea zinadai kwamba Sara amehusika kwenye mchango mkubwa sana wa kumsapoti kifedha Harmonize baada ya kutoka kwenye record label ambayo alikuwa akisimamiwa ya WCB. Kwa ile kusimama mwenyewe kumlipia madeni, wengi wanadai wanahusisha na kwamba Sara alikuwa akihusika sana kwenye masuala ya kumsapoti kifedha. Pamoja na hayo, kuna mengine mengi pia Sara amehusishwa nao kwenye maisha ya Harmonize, na hata Harmonize alishia kukiri kumshukuru na kumpenda mke wake. Nini kitaendelea? Harmonize vipi? Ataongea juu ya ukimya huu ama itakuwaje? Lakini nikukumbushe, hii yote imekuja baada ya Harmonize kuposti picha yeye akiwa na mtoto wake na kumuomba msamaha mtoto wake na watu wengine akiwemo pia Sara kwa kuweka hili jambo siri kwa muda mrefu. Na baadaye Sara alikuja akaposti vielelezo ambavyo vilikuwa vinaonesha kwamba yule mtoto alishapima DNA na hakuwa wake. Stories zikaendelea mtandaoni kwamba Sara na Harmonize, huenda Harmonize kweli ule mtoto alikuwa ni wake, lakini alivyoenda kufanya vipimo vya DNA ilibidi amdanganye Sara kwa ajili ya kuendelea kulinda penzi lake yeye na Sara. Kwa hiyo majibu ambayo alikuwa nayo Sara ni kwamba mtoto sio wa Harmonize, huku ukweli ukiwa hivyo. Lakini story nyingine zikaenda mbali zaidi, kwani Harmonize kwenye ile post yake alieleza jinsi ambavyo alikuwa akimhudumia mtoto toka mimba, na watu wakakiri wakadai kwamba ni kweli Harmonize alikuwa akifanya hivyo. So for more info, more stories ni kuwapata wahusika, kupata mmoja kutoka kwenye pande zote mbili, kusikia kutoka kwake. Hiyo itapata hapa hapa kupitia EIO TV na millardayo.com. Mimi nakuahidi hilo nitahakikisha nakuletea hapa. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Vidox na anaye edit anaitwa Edwin TZA.